Mamadou Doumbia rasmi mazoezini Yanga. Na asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Kubwa tunalokuletea sasa ni kuhusiana na nyota wa kimataifa wa Mali ambaye amejiunga ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Yanga, beki katili, beki mkubwa Mamadou Doumbia kuanza mazoezi yake ya kwanza ndani ya kikosi cha timu hiyo. Nikukumbushe tu ya kwamba Mamadou Doumbia alikamilisha usajili wake wa kujiunga na kikosi cha klabu ya soka ya Yanga usiku wa Januari 15 wakati wa kufungwa kwa dirisha la usajili wa mastaa wapya ama dirisha dogo la usajili ndani ya mwaka huu ama ndani ya msimu huu wa 22-23. Mamadou Doumbia aliwasili nchini Tanzania usiku wa kuamkia siku ya Jumamosi, tayari kabisa kwa ajili ya kuanza majukumu yake mapya ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Yanga. Sasa baada ya kuwasili rasmi na kufanya taratibu mbalimbali za mapumziko, Mamadou Doumbia leo amefanya mazoezi yake ya kwanza na kikosi cha klabu ya soka ya Yanga kule Avic Town Kigamboni, Dar es Salaam. Nikukumbushe tu haya ni mazoezi ya mwendelezo, Yanga ikiwa katika mawindo ya kujiwinda na mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ama michezo inayofuata ya ligi kuu soka Tanzania bara, ukiwamo mchezo wao dhidi ya kikosi cha klabu ya soka ya Ruvu Shooting, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa siku ya Jumatatu. Mamadou Doumbia ni miongoni mwa mastaa watatu ambao wamekamilisha usajili wao wa kujiunga na kikosi cha klabu ya soka ya Yanga katika dirisha dogo la usajili. Wengine ni pamoja na kiungo mzawa Mudathir Yahya Abbas pamoja naye mshambuliaji wa kimataifa wa Zambia Kennedy Musonda, ambao hawa wawili wote tayari wamekwisha kuichezea Yanga katika michezo tofauti tofauti. Kennedy Musonda akitumika katika mchezo dhidi ya Ihefu huku uliopigwa Jumatatu iliyopita, huku Mudathir Yahya Abbas yeye akianza kutumika katika mashindano yale ya Kombe la Mapinduzi kabla ya kurejea na kutumika tena katika michezo ya ligi kuu, hususan mchezo uliopita dhidi ya Ihefu. Yanga wakiwa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, alama zao zaidi ya 10 wakipishana dhidi ya Azam FC. Yanga wao wakiwa tayari wamekwisha kukusanya takriban alama 43 wakiwazidi Simba kwa alama 6, hivyo kuwafanya kuwa katika nafasi nzuri, michezo ikiwa imesalia michezo 10 tu kutamatisha msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara. Umemuona Mamadou Doumbia, ni swala la kusubiri na kuona ubora wake. Huyu ni mchezaji wa kikosi cha timu ya taifa ya Mali ambacho kilikuwa kule nchini Algeria ama kimeendelea kusalia kule nchini Algeria kwa ajili ya mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani kwa maana ya CHAN, lakini aliomba ruhusa na kuondoka kwa ajili ya kujiunga na kikosi cha Yanga na tayari amekwisha kuripoti. Tayari sasa kikosi cha Yanga kiko kamili gado, kwa maana ya nyota wote waliosajiliwa, lakini pia wachezaji wote ambao walikuwa mapumziko wamekwisha kurejea kwa ajili ya kukiwasha kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, una nafasi ya kuwa sehemu ya familia hii kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, share na kulike contents mbalimbali zinazokuja hapa hapa Spotika Online TV, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele ya makutano notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila ambapo zinakuwa zinatujia.